Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Nkuru kituo cha afya, Sirari kituo cha afya, Magoma kituo cha afya, Matamango zahanati, Kiterere zahanati, Surubu zahanati, Waigita zahanati, Genkuru zahanati, Sirari sekondari, Nyasaricho sekondari ya bilioni 1, Getena shule ya msingi kamili, kiwanja shule ya msingi kamili, shilingi bilioni 260 madarasa katika Tarime vijijini. Ukienda Nyabirongo Susuni kuna maji, ukienda Mtana kuna maji, ukienda Kibaso kuna maji, ukienda Mliba kuna maji, Sirari kuna maji, Nyamwaga kuna maji, Kesangora kuna maji, Mriba kuna maji. Niendelee au nisiendelee? Niendelee au nisiendelee? Mheshimiwa Paulo Makonda, hapa tunapozungumza, Susuni mpo? Susuni mpo? Inchugu mpo? Punga mikono watu wa Inchugu, Inchugu mikono juu. Inchugu mikono juu, Inano mikono juu. Inano mikono juu, Inchage mikono juu, Ingwe mikono juu. Sasa Mama Samia anatwanga na kukoboa, anatosha na chenji na baki, na kwa kuonyesha kwamba yuko serious na kutatua kero za wananchi, na kauli za mneki wetu Makonda anamaanisha ni kutatua changamoto za wananchi. Hivi ninapozungumza, katika majimbo zaidi ya 300 nchi nzima, Mama Samia amekabidhi magari ya wagonjwa majimbo yote. Kila mbunge ameondoka na gari, na mimi la kwangu napeleka Nyamwaga pale, mkurugenzi atapanga utaratibu kuhudumia wananchi hapo. Hapo vipi? Hajaishia hapo. Mama Samia hana mzaha katika kuhudumia wananchi. Amekabidhi magari ya elimu msingi na sekondari nchi nzima, na kila mbunge ameondoka na gari lake. Mjini lipo, hapa lipo na maeneo mengine hapo. Piga makofi kwa Mama Samia. Lakini Mama Samia anatisha kama mvua ya mawe. Niseme nisiseme? Watu wa Susuni walilia sana kutaka kituo cha afya. Mama Samia ametoa fedha milioni 600 kujenga kituo cha afya Susuni katika ukanda huu. Watu wa Pemba wakaa mkao wa kura. Tunaanza na jengo la mama na mtoto, tutaenda kumalizia kituo cha afya. Nataka niwahakikishie kwa muda ambao mmetupa halmashauri ya Tarime vijijini chini ya mwenyekiti wangu Simon Kresi, mwenyekiti mwamba kabisa ambaye hapendi rushwa rushwa, ana pesa za kwake mfukoni, na madiwani makini wa Tarime vijijini, na mbunge mimi mwenyewe ambaye napiga hapa nondo za kufa mtu kutoka vijijini. Nataka niwahakikishie watu wa vijijini, sikilizeni, CCM oye! Nataka niwahakikishie kwamba kazi hii hatukupewa, tuliomba. Uongo kweli? Na kazi hii bado mimi nipo sana vijijini, na Chama cha Mapinduzi hakina mpango wa kunibadilisha. Uongo kweli? Kwa sababu hiyo Mama Samia amefanya maajabu. Niliingia nilikuwa na vijiji 26 havina umeme, vyote umeme unawaka sasa hivi. Piga makofi kwa Mama Samia. Na mwakani mwezi wa kwanza tunaanza kupeleka umeme katika vitongoji vyote 500 Tarime vijijini. Watu wa Malera kule Kerendo wamepelekea umeme zaidi ya milioni 200. Mama Samia amepelekea wachimbe wachimbaji wadogo walipe kodi ya serikali ili nchi iendelee kujengwa. Lakini ninapozungumza nguzo zimepelekwa Msege kupeleka umeme mpaka kule Lamai, na nyumbani kwa Mheshimiwa Ngicho umeme utafika kule ili na yeye atumie chaji ya umeme. Sasa maombi. Mheshimiwa Makonda, tuna matatizo pamoja na furaha hii yote tulionayo. Ukiongea na vijana wa Sirari, ukiongea na wafanyabiashara wa Sirari, watakwambia wamekamatwa sana, wametaifishwa sana pikipiki zao, wamenyang'anywa sana mali zao. Na tuliomba na tukampeleka waziri wa fedha, na zile simu ambazo unapiga maeneo mengine, natamani katika uwanja huu simu mojawapo imtake Dr. Mwigulu Lameck Nchemba atoe kibali Ili simenti itoke Kenya, maskini hawa wajenge nyumba zao kwa bei ya kawaida. Simenti ya Tanzania tunauziwa shilingi 25,000 kwa mfuko. Simenti ya Kenya ni shilingi 15,000. Mheshimiwa Makonda, hata ungekuwa wewe ungepita chocho upate simenti ili ujenge. Uongo kweli? Lakini vile vile wako vijana wana degree, wana vyeti, wana diploma, hawajapata ajira ya watu binafsi wala ajira ya serikali, wamejiajiri. Pikipiki zao zimejaa pale Sirari. Ningetamani leo uende wakabidhi vijana ili kazi iendelee, waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Ombi la pili, ninamshukuru Mheshimiwa Rais. Tangu nchi tumepata marais na tangu tumepata wakuu wa mikoa, kipindi hiki ameleta mkuu wa mkoa jembe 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 kweli kweli. Na kama alikuwa na mpango kumhamisha hivi karibuni, asimuhamishe kwa sababu kazi aliyoianza hajamaliza. Naposema lugha hii, wananchi wa Tarime kwenye miradi, kwenye vikao, lugha ya staha, ya upendo, ya unyenyekevu, ya heshima, watu wa Nyanungu wataelewa, Kuyanja ataelewa, Goronga ataelewa. Na habari ya hifadhi ameshaianza. Amefanya vikao na tumekubaliana ongea na wananchi vizuri, wakati watu wanaendelea kulima na maisha yanaendelea. Vile vitisho vimepungua. Peleka salamu Mheshimiwa mkuu wa mkoa amalizie hiyo kazi ambayo ameanza, ili amani ukanda ule wa hifadhi utulie, na wasiishie kwetu, wasaidie watu wa Serengeti, wasaidie watu wa Nyatwali, waende mpaka Ngorongoro, waende mpaka Mikumi. Migogoro ya ardhi wahifadhi na wananchi itatuliwe, ili Mama Samia aendelee kupata kazi nzuri na tupate kura za kishindo uchaguzi ujao. Ombi la mwisho, Mheshimiwa Makonda, naomba hili ulipeleke kule ukanda wa Nyamongo, Nyamwaga, Nyarukoba, Kibasuka, Kimambo na Matongo. Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna maeneo watu waliambiwa watalipwa, wamekaa muda mrefu hawajalipwa. Hili ni jambo ambalo wananchi ukiwapa nafasi watalizungumza, libebe ulipokee ufanyie kazi. Lakini la mwisho tunalo kuomba sisi hapa mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime tupo mpakani. Maendeleo yetu ya Tarime tunalinganisha na wenzetu upande ule. Wako waheshimiwa madiwani hapa wa mkoa wa Mara na wilaya ya Tarime wamedai sana waongezewe posho ili kazi iendelee, hawajaongezewa. Wamenituma nikwambie kama msemaji wa chama, katika mipango ya bajeti ijayo, madiwani nchi nzima, wenye viti wa vijiji, muangalie angalie wanafanya kazi usiku na mchana, wanaenda kwenye misiba, wanaenda kwenye miradi ya maendeleo, hii washike mkono. Baada ya kuyasema hayo, nataka nirudie kusema na watumia salamu wale watani wetu wa jadi kwa kazi hii ambayo Mama Samia amefanya, kwa miradi hii ya maendeleo, kwa uongozi makini wa mkoa chini ya Chandi, wilaya chini ya Ngicho, Kembake hapa mjini, vijijini Waitara, mwakani, mwakani, ama zetu ama zao, ama zetu ama zao. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Asanteni Makonda, karibu sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.